Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, nimekuja kukupatia taarifa tu kwa wale ambao walikuwa wakihisi Komasava maybe safari yake iliishia pale kwenye Chris Brown kuweza kucheza ngoma hiyo hapo, labda wengi walikuwa wakihisi hapo itakuwa ni mwisho, lakini watu wanaendelea kuipromote hii ngoma na mastaa wengine ambao maybe tulikuwa tutarajii kuwaona wakifanya hivyo, wamekuwa wakifanya hivyo. Sasa nimekuletea moja kati ya posti ambayo pia siku ya leo imetrend kwenye baadhi ya mitandao ikiwemo Instagram, hii kutokea kwa mchekeshaji mmoja ambaye anaitwa Michael Blackson, ambaye ni mchekeshaji ambaye anaishi Marekani lakini ni raia wa Ghana. Sasa kama unavyoona hapa page yake ya Instagram ina zaidi ya wafuatiliaji milioni 5.9. Watu wengi sana wanamfuatilia ikiwemo mastaa wengi wakubwa nchini Marekani. Sasa ameposti hii video ya Diamondplatnumz akiwa na dancers wake wakicheza ngoma ya Komasava na wamevalia mavazi hapo, wanaonekana wapo jikoni wanacheza kama wapishi. Sasa yeye kwa sababu ni comedian akaja kuandika maneno pia ya kimasiara na kusema "I ordered my food an hour ago, madasakas." Yani ikiwa na maana kwamba nimeagiza chakula changu lisaa lililopita, alafu wapishi wenyewe ndo kama hivyo wanacheza Komasava jikoni. So unaweza ukaona pia kwenye comment hapo Diamond amekuja kuijibu hiyo na amesema "It is coming", yani kwamba kinakuja. So ni masiara alikuwa akiendelea, lakini kufanya hivi kumefanya hii ngoma pia iendelee kupewa mileage kubwa zaidi mbele, kwa sababu kupostiwa na huyu mshikaji ina maana kuna watu wengi zaidi ambao walikuwa waifahamu hii ngoma, wakubwa wataiona. So tunaweza tukasema bado hii ngoma ndo kwanza mbichi, kwa hiyo tutegemee mengi makubwa ambayo yanatarajiwa kuja mbele, kwa sababu this is huge kwa kweli. Kwa hiyo tumpe tu shout out Diamondplatnumz kwa kazi nzuri, lakini pia tuendelee kupush Komasava ili tuweze kuona pia ikiingia kwenye nomination kubwa za tuzo mbalimbali hivi karibuni. Mimi naitwa Lil Sike, niambie comment yako ni ipi kuhusiana na hili. Thank you for your time, thank you for watching.